Sema na sisi. Asante Bwana, na nimekuomba Baba unipatie nguvu na juhudi ili maisha yangu yabadilike kufatana na mwaka unaokuja. Napenda mabadiliko, napenda mwaka ujayo Baba nipate kuwa mwingine. Asante Bwana, maisha yangu yasiwe yale yale. Asante Bwana, tunakushukuru na tunasema asante, we Alfa na Omega. Asante Bwana, nifanye niwe mwabudu wa kweli, nifanye niwe mfanyakazi wako wa kweli. Nimejua siku moja utanilipa, najua siku moja utanilipa. Asante Baba. Ashikarababusa. Asante Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Baba, tumesema asante kwa kutulinda mwaka wote. Nimeamini Bwana ni wewe umetulinda, kuwa kwetu wazima ni wewe ulitaka, hata kuwa kwetu mahali hapa usiku wa leo ni wewe ulitaka. Baba, nimejua kwa sisi kuwa hapa una lengo na kila mmoja na una mpango na kila mmoja ambaye alifika hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimeenda kuomba Baba ulinzi wako juu ya kila mmoja aliye hapa, na zaidi Baba, unajua moyo wa kila mmoja, umejua mawazo ya kila mmoja, umejua mipango ya kila mmoja. Baba, kwa jina la Yesu nimeomba kwa yule anayekuwa na hamu yako, mtembelee Bwana, mguse, gusa hitaji lake. E Mungu, panguza machozi yake, panguza machozi yake Baba, nimeomba kwa jina la Yesu, leo ipate kwa siku yake wa mwisho kuona machozi yale aliyelia siku mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka mwezi wa 10 na mwezi wa 12, Baba, yawe mwisho. Mwezi wa kwanza ujao Baba asilie bali acheke, mwezi ujao asilie bali afurahi, mwezi ujao asilie bali ashuhudie makubwa yako. Baba, naomba mtembelee, tembelea Bwana, na yule yote iko na hamu ya kukutumikia Baba, nimeomba ongeza bidii ndani mwake, akutumikie, akutumikie kwa moyo wake wote. Asante Bwana. Na wale wote wanaorudishwa nyuma na marafiki mabaya, nimeombea Bwana walinde, watenge mbali na wale marafiki walikuwa na mashauri mbaya. Baba, asante. Nimeamini Bwana kwa kila mmoja alikuja hapa, umempatia taji fulani, umempatia zawadi fulani, hata kama macho yetu hayaoni. Asante Bwana, tembea na kila mmoja, linde na utuepushe mbali na mabaya. Asante kwa neno lako katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Sawa, asante kwa so kuna kitu moja tu, kitu moja, kitu moja. Haleluya, amen. Niliwaambia tangia mbele, Mungu ametuletea neno. Mungu ametuletea neno. Kama ulikuja mnyumba ya Mungu, unajua kabisa. Nasema tena, kama ulikuja kusikia neno la Mungu, utasema hapo alinigusa ni mimi, na ukasema pale ni mimi. Haleluya. Biblia inasema mwenye kuwa na masikio ya kusikia na asikie. Kuna marafiki wengine unapasha kuachana nao, wale wa kukupitishia muda. Haleluya, haleluya, yes. Shikarababosha, mimi nampenda Yesu sana. Pitia neno hili atuwezeshe kabisa tuweze kuchunga muda. Sijue kama ulielewa. Alisema, Biblia inasema miaka ya mwanadamu kuishi ni 70, 80, 80 kushuka. Yes, 70. Ni kusema hata wafikishe tena 100 ans. Hatufikishi tena 100 ans, ni bahati moya mumilioni ya watu.
Zaidi unakomaa, miaka yako ya kufa inakaribia. Tujue unabakia na siku ngapi. Siku hizi vijana ndio wanakuwa nakufa sana, sababu ya dhambi, sababu ya kutotii Mungu, sababu ya kutomfanyia Mungu kazi. Mungu anaona hauna tena wa muhimu, alikuumba na kuchunga juu mfanyie kazi, na unashindwa kumfanyia kazi, hauna maana, lazima uende, hauna maana tena. Ni kusema unapitisha muda bure. Kwa siku ya leo, usifanye moyo wako mgumu. Wewe na mimi tutaenda mbele ya kiti cha enzi, kiti cha rehema. Tutaenda kumwambia Baba, utusamehe kwa muda ambao tumepitisha bure. Kumbuka mahubiri moja niliwaambia siku moja, wapendwa. Hiyo dakika, sekunde, tik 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 tik, siku ya hukumu tutaulizwa. Nilikupatia muda, wakati ulifanya nayo nini? Wengi waliokufa huko kuzimu wanalia, Baba unisaidie hata 10 minutes au 5 minutes nirudie mudunia kutubu tu, kutubu, lakini wamekosa. Mungu anawaambia ilishakuwa nyuma, tena nyuma sana. Wakati wa mimi na wewe kujenga maisha yetu, ni wakati wa mimi na wewe kumpendeza Kristo. Basi mahali ulipo, karibu na mwambie Baba, nihurumie, nihurumie, napenda kuanza maisha mazuri kwa maana nimepitisha muda. Hiyo neno ijenge, wache neno ipate nafasi, wache neno ipate nafasi, wache neno ipate. Ndugu yangu, nilikwambia leo ni siku ya mwisho ya mwaka, leo ni siku ya tano ya mwisho ya mwaka. Kamata decision, kamata hatua leo.
I have done, Father, against your will, Lord.
Ulitembea na marafiki wabaya, mwambie Baba unisamehe, nilisikia marafiki yangu mabaya, nilisikia washauri wabaya.
Every time that I have wasted,
Unachunga malaika kuja kuhubiri neno kama na hicho uamini, ole wako, utajikuta motoni. Lakini kama unajua yametoka kwa Mungu, utasema hiyo ni Mungu amesema na mimi.
ambalo haikuweza
Ni mtu ajui maisha yako, ni mtu ajui mwenendo wako, bali Mungu amenena kupitia yeye. Ni mtu hakujui, ni mtu anajua vile Mungu anajua vile unapitisha muda. Ndiyo maana amesema ndani ya mtumishi wake ya kwamba umepitisha muda bure.
in the name of Jesus, Father, forgive us, Father,
Ungekuwa mtu kabisa unasikia maumivu, hata machozi ingekutoka, na hata machozi ingekutoka ya kwamba umepitisha muda.
all the time, Father, Father, nothing that will bless.
Samson sababu ya kukosa macho alikubali kukufa, kukosa vision, kukosa maono, heri ya kufe.
Keep us shine in us.
Mlilie Baba, mwambie Baba unisamehe,
Rescue us, Father, from our enemies.
nimefika mwisho wa mwaka na yeye na ulipaswa kuuawa.
My life is in your hand.
Mungu alipaswa kukuua tangia mbele, bali alikulinda.
Lord,
Unaumiza moyo ya wazazi, unaumiza moyo wa wachungaji, unaumiza moyo ya wazazi wa majirani yako, unaumiza moyo ya watu wengi,
wash all
na unaishi kwa furaha.
that is against your will, Father. I'm asking you forgiveness, true forgiveness, Lord,
Baba, tusamehe sana.
Lord.
Ndugu yangu, fanye leo iwe kama siku ambayo ulizaliwa, iwe siku ambayo umezaliwa mbinguni.
Wash us, Father,
Kubali moyo wako uwe wazi kabisa mbele ya Baba
Lord, we should come, Father, and repent our sins.
na uchukue hatua kumpendeza Mungu.
Lord, so
Mwambie Baba, mwaka unakuja, napenda niwezeshe niwe mkamilifu kwa kazi yako, nisimame imara, nikupendeze kwa vyote, kwa maneno na matendo yangu.
Father, let your face shine in us, Lord.
Asante Baba.
Let your face
Ndugu yangu, kwa hiyo dakika 10 na bakia ama 15 sijui. Tapenda tena twende tukainue jina la Yesu Kristo. Naweza sema saa inaenda, lakini ukaangalia ku TV, utakaa ku TV unaangalia mamovie ya Watanzania, watu wako wanafanya vitu vya ngono, Vitu vya uwizi, vitu vya chuki, watu wanavaa uchi, kuma movie ya Nigeria unakaa saa 3 ukiangalia hiyo vitu vichafu sana. TV asubuhi mpaka usiku, ku Facebook asubuhi mpaka usiku, lakini kuja kanisani umeshindwa. Haujui kwamba umeumiza moyo wa Mungu na haujui yale yote. Nadhania ni sifa, nadhania unajua kutumia kompyuta, unaumiza moyo wa Mungu. Ndugu mpendwa, leo tuko hapa ni kwa wale wanapenda kumpendeza Mungu, ni wale wanapenda mwisho wao uwe mzuri. Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo. Iwe mwisho wa tatizo, iwe mwisho wa kiburi, iwe mwisho wa kupoteza muda, iwe mwisho, iwe mwisho na iwe mwisho kabisa. Basi nitaomba kabisa tumwabudu tena Baba. Wewe uko pale, kama ulikuja kuangalia watu, basi endelea kuangalia, na wewe ulikuja kuomba Mungu wako, uende ukaombe Mungu. Ona, juu ya kufanya kazi ya Mungu usiangalie rafiki yako. Kama anakataa umwache au tenda naye mbinguni. Unasema rafiki yako tena. Mchungaji amesema kuna rafiki mwingine unaachana naye. Achana